Chako Bwana ili niweze kuwasilisha kile ambacho Bwana unatamani kuzungumza na kanisa lako siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Mshangilie Bwana. Chapa makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Asante praise team, Mungu awabariki sana. Kazi yenu ni njema sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kusema kwamba ninamshukuru na kumtukuza Mungu sana kwa ajili ya neema hii. Ni neema kubwa sana na ya kipekee, binafsi siichukulii kawaida. Na nishukuru ofisi ya mwenyekiti kwa kuona ni vyema niweze kusimama siku ya leo kuweza kuzungumza kile ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nafahamu ulitegemea utaona aidha mtu wa masters amesimama hapa ama mtu wa PhD, lakini nikuhakikishie tu miaka kadhaa kuna mahali tutakutana. Nikuhakikishie tu na nikutoe wasiwasi kama ulikuwa unajiuliza, mimi ndo mtu mwenyewe wa masters niko hapa, mimi mwenyewe ndio daktari mtarajiwa niko hapa. Kwa hiyo sasa ni swala la muda tu. Sasa sijui itakuwa ni lini na sijui tutakutana wapi nikiwa kwenye mazingira hayo, lakini iandike hii siku, nitakukumbusha siku moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema hekima ya kuishi katika kipindi cha maandalizi. Hekima ya kuishi katika kipindi cha maandalizi ama kipindi cha kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu kwamba before kitu chochote hakijatokea ama hakijawa manifested, hakijaanza kuonekana, huwa kinapitia maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa O level nilisoma food and nutrition. Moja kati ya masomo ambayo nilikuwa nayo ni food and nutrition. Nakumbuka kabla haujaingia jikoni kuanza kukiandaa kile chakula, ilikuwa ni lazima uwe na, tunasema kuna preparation before the meal. Kuna vitu lazima uviandae. Lazima ujue kwamba unaandaa recipe ya namna gani, lakini pia recipe unayoiandaa ni chakula kwa ajili ya mtu gani. Let's say nilikuwa natakiwa kuandaa chakula kwa ajili ya lacto vegetarian, na najua ni vitu gani natakiwa nizingatie, kwamba lacto vegetarian ni mtu ambaye hatumii nyama ya nyama, lakini anatumia vitu vinavyotokana na nyama, si ndio? Kama maziwa na vitu kama hivyo. Nikiwa naandaa meal kwa ajili ya strict vegetarian ambaye hatumii chochote kinachotokana na nyama, najua kabisa natakiwa niwe na 1 2 3. Kwa hiyo kabla hicho chakula hakijafika na huyo mtu kuanza kukiconsume, kuna process, kuna maandalizi. Lazima kule nyuma yule mpishi alikaa akafikiria akasema niko na occasion ya namna fulani. Ndio maana kwenye family dinner hukukuta ugali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mpishi pamoja na kamati walifikiria na kujua kwamba kuna kitu cha namna fulani kinatakiwa kionekane kwenye family dinner, chakula kinatakiwa kiliwe cha namna fulani. Haleluya. Sasa natamani Roho Mtakatifu atufundishe siku ya leo, wewe na mimi tupate kujua ni kwa namna gani tunatakiwa kutembea ama ni hekima zipi tunatakiwa kuzizingatia tukiwa kwenye kipindi cha sisi kuandaliwa. Haleluya. Hivi mtu akikutajia hii statement akakwambia, akakuuliza unaelewa nini unapoambiwa statement ya singleness? Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa nini mtu akikuuliza nini maana ya neno singleness? Naomba utafakari hilo. Lakini Waswahili walienda mbali zaidi, wakalitafsiri wakaliita kwa lugha ya kwamba wakaita ni useja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tukitumia English zaidi inaweza ikawa ni tunaweza tukaelewana zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kadri miaka inavyozidi kwenda na kadri siku zinavyobadilika, tafsiri ya mambo mbalimbali hapa duniani pia inaenda yanabadilika. Ambapo naweza nikatoa mfano nikisema speaking of the issue of maturity, tukimchukua mtu akasema kwamba nikikaa na mtu fulani nikamtazama, ninagundua kwa namna gani huyu mtu yuko mature.
Tukichukua kwa rekodi za zamani utagundua kwamba maturity ilikuwa inapimwa kwa kutazama age ya mtu, kwamba nikikutana na mtu ana mvi ama amenizidi umri fulani, ninaamini kabisa huyu mtu atakuwa matured enough. Hata nikimwambia mambo fulani, the way ambavyo atayapokea, the way ambavyo ataaddress kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii mambo yako tofauti. Leo hii mtu ambaye yuko matured tunampima hapa kwa kuangalia ni nini ambacho anaweza akaproduce, ni nini ambacho anaweza akaachilia. Leo hii naweza nikakaa na mtu mwenye miaka 12 na nikamconsider yuko matured kutokana na kitu ambacho anaweza akapresent mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kichekesho kimoja nilikutana nacho mahali, ni mtoto anaonekana kama ana upaa, si ndio? Tunafahamu kwamba tukiona picha kama ya namna hiyo inamaanisha tukiona kwa hali ya kawaida mtu mwenye upaa tunasema ni mtu ambaye age imeenda, si ndio? Mtu mmoja akawa ameandika pale kwenye comments, mbona hawa wazazi wamezaa mtoto aliyestaafu? Bwana Yesu asifiwe. Ni kati ya features ambao ukijaribu kufikiria unaona ni vitu ambavyo haviwezi kurelate na mtoto. Hiyo inakuja, kuna baadhi ya watu ambao tunasema kwamba tuko aged enough kuweza kufanya mambo fulani, lakini nikikupima kwenye the way unazungumza, kwenye mambo unayofanya, tunasema my brother you are not matured. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukimchukua mtu mwingine ambaye anaweza akawa na nusu ya umri wako, anaweza akafanya vitu na akazungumza vitu productive. Haleluya. Sasa naomba tuingie kidogo kwenye somo letu, Roho Mtakatifu aweze kutuambia nini anataka tusikie. Kwenye haya maisha, looking forward kwenye swala la maandalizi, Nikimchukulia mfano Adam baada ya kuwa ameumbwa. Mungu kabla hajamuexpose Adam kwa mwanadamu mwingine, nikimaanisha mwanamke, tunafahamu ndo walikuwa watu wa mwanzo, si ndio? Mungu alimuumba Adam na akampa, kabla hajamuexpose alimpa muda wa yeye kuanza kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kuanza kuonyesha uwezo wake alionao. That's why tunaanza kuona uwezo wa Adam katika swala la tunakuja kumshuhudia Adam anahusika kama part ya kutunza bustani ambayo ni Mungu ameiumba. Adam hajahusika kwa namna yoyote kwenye uumbaji ule, lakini ni mtu ambaye alionyesha uwezo wake kwenye kutunza bustani. Tukienda mbali zaidi tunakuja kugundua Adam ndiye aliyewapa wanyama wale majina. Utajiuliza ule uwezo ulitoka wapi? Vile vitu vyote viliweza kufanyika kutokana na namna ambavyo Mungu aliachilia mlango wa Adam kuweza kuonyesha uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kile kipindi ambacho Adam hajawa exposed na mtu mwingine ni muda ambao Mungu aliuachilia kwa Adam kama sehemu ama njia yeye kuimarisha uhusiano wake na Mungu. Sasa kuna watu tuko hapa huwa tuna rush sana kutafuta kuwa na watu wengi, kuzungukwa na watu wengi. Sikatai kwamba ni mbaya kuwa na, sisemi kwamba ni mbaya kuwa na watu wanaokuzunguka, lakini ninaamini kuna wakati ambao unakutaka wewe kama kijana kusimama mwenyewe na kujievaluate na kutambua ni nini unatakiwa kufanya kwa wakati gani. Hallelujah. Siku hizi people don't look life partners based on age. Wanaangalia maturity yako, wanaangalia wewe uko kwa namna gani. Na that maturity tutaiona kutokana na muda gani ambao umetumia kujiandaa. Kuna wimbo ambao praise team wanapenda kuimba hapa, unaitwa Adullam. Siku moja nikawa najaribu kufuatilia na kuchunguza what's the meaning of Adullam. Nikaja kugundua kwamba tunasema this is a secret place where people are prepared, where kings are prepared, where great people are prepared. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikakuuliza kwamba wewe unaandaliwa wapi? Where is your secret place? Bwana Yesu asifiwe. Au ni mtu ambaye umetengeneza mazingira yako kuwa na watu tu all the time, you have no time to put yourself aside kwa ajili ya kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Before you start any relationship, it needs you to be prepared. Inahitaji wewe kuwa kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu sometimes tukijitazama wanasema wow. Nikijitazama mimi ni handsome kabisa. Ukijitazama unasema mimi ni mrembo kabisa. Najiuliza mbona wakaka hawaniiti? Bwana Yesu asifiwe. Mimi jibu ambalo naweza nikakupa leo ni jibu rahisi sana na kwa maneno machache. Ukiona haukutani na vitu kama hivyo, watu hawakuiti, jua kwamba Mungu hajamalizana na wewe kukutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu hajamalizana na wewe kukutengeneza.
Na nikuhakikishie tu kwamba ukiforce kuanza kutengeneza mazingira ya watu kuanza kukupokea kwenye hilo eneo, nikwambie, ndio maana utakutana na scenario za watu wengi ambao wanakutana na matukio ambayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo what I'm trying to speak here ni kwamba kuna umuhimu sana wa mtu kuzingatia stage ambayo tunaita singleness, the time for you to be alone. Nafahamu wengi wetu tukizungumzia hii concept na tunaipeleka zaidi kwenye swala la mahusiano. Nitaigusia zaidi hapo, lakini natamani pia wewe ulitazame kwa umbali zaidi kuona kwamba iko haja na kuna mambo mengi sana ambayo utatakiwa kuyatazama. Bwana Yesu asifiwe. Singleness is a season of purpose. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, singleness is a season with purpose. Ukisoma Mhubiri 3:1, neno la Mungu linakuambia kwamba kila wakati na nini? Kuna wakati na majira, si ndio? Kuna wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. The same kwako. Ndio maana tunakuona sasa hivi huko shule kuna muda unatafuta elimu, alafu kuna muda utafika hiyo elimu utatakiwa kuiapply kwenye field ambayo umejiandaa nayo, si ndio? Ya vitu ambavyo umejifunza ikiwa ni kwenye stage ya preparation. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunakimbilia sana kuweza kufanya mambo fulani, tunatamani kufanya mambo makubwa, lakini we do not consider kwamba we need to be prepared first before doing those things. Unaona kwamba ili niwe mwanauchumi mzuri natakiwa niwe prepared kwanza kwa kujipima kwamba how do I manage my finances? Binafsi mimi mwenyewe nina manage vipi uchumi wangu ili mje kuniita tajiri mkubwa kesho. Je, uchumi wangu mimi binafsi nina manage vipi? Hiyo vyote unavipata kwenye stage yako ya preparation, wakati ambao wewe unaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba singleness is the season of what? Of purpose. Kwenye sehemu ya singleness, kwenye sehemu ya wewe kuwa peke yako ni kipindi ambacho wewe unapata nafasi ya kuweza kutambua kusudi lako la kuwepo hapa duniani. Unapata nafasi ya kutambua kwamba Mungu anatamani ufanye nini kwa wakati huo. Unapokuwa mara nyingi umejizungusha na watu, umejiweka na watu, ni mara chache sana unaweza kugundua kwamba ni nini unatakiwa ufanye ukiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Wakorintho wa kwanza. Nafikiri huu mstari utatuongoza vizuri, utatupa majibu ya kila ambacho natamani tujifunze. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 32 mpaka 35. Neno la Mungu linasema 32 mpaka 35. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mmewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba singleness is the stage of purpose, ni season ya purpose. Ni season ambayo wewe unaitumia kuweza kumtafuta na kumjua Mungu. Nilikuwa nasoma siku moja kitabu cha Dr. Myles Munroe. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anazungumza kwamba one of the things that unaweza ukazitumia kuweza kumpima mtu ambaye yuko mature, tunamsema ni mtu ambaye yuko emotionally intelligent, mtu ambaye yuko financially intelligent, mtu ambaye yuko spiritually intelligent, kwamba tukikuchukua leo tukakuingiza kwenye ndoa ama tukakuweka peke yako, tunasema kwamba unaweza ukasimama mwenyewe kiroho. Unaweza ukajidefend. Umekutana na challenge ambazo ni za kiroho, unaweza kusimama. Umekutana na emotional challenges, unaweza ukazicontrol binafsi bila ya kuwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi tunakimbilia kutafuta kwamba tunaitafsiri vibaya sana ile tafsiri ya msaidizi, kwamba tunaamua kuingia kule kwa sababu tunataka yule mtu tukampe mizigo yote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaishi kwenye muunganiko wa wewe na mtu mwingine bila ya kuwa mzigo kwa mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote yataamuliwa kwenye stage hii ya singleness ukiamua kuielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, wisdom guards your heart and destiny. Katika kipindi hiki matumizi makubwa ya hekima ndio yanayolinda mambo yote katika wewe kutembea. Neno la Mungu linakwambia ulinde moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda, si ndio? Kwani ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwamba mafanikio yako yanaambatana na namna ambavyo unaishi kwa hekima, namna ambavyo unajiepusha na mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakawa challenge kwako kwenye kipindi cha wewe kuwa peke yako. Sio sifa tu wewe kuhesabika na marafiki zako na watu wengine kwamba uko kwenye mahusiano na mtu fulani, kwamba I'm dating someone, au sio sifa wewe kuhesabu kwamba umekuwa na watu ambao wamepita kwako, kwamba una ex boyfriends and girlfriends wengi ambao wamepita kwako. Kuna umuhimu sana wa wewe kuamua kutulia na umsikize Roho Mtakatifu anakuambia nini, umsikize Mungu amekuambia nini kuhusiana na kusudi lako na anatamani ufanye nini. Itakusaidia sana hata pale unapokuja kumpata mtu huyo, kuunganisha maono yenu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, avoid the traps of unwise relationships. Unapokuwa katika hii stage ya singleness, unatakiwa kuepuka mitego yote ambayo inaweza kukupelekea kuweza kuingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana baada ya kuona, kuna watu tunatafsiri kwamba mimi nikikaa peke yangu nikiwa single ni kipindi ambacho nasema labda ninaumizwa labda yani, au ni kipindi cha kuhangaishwa cha kujitesa. Hapana, ni kipindi cha kukuandaa wewe na kukutengeneza kwa ajili ya hatima kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa naamini kwamba kwenye stage za mahusiano, huwa naamini kwamba stage ya singleness ndio inaanza kwanza. Stage ya wewe kuanza kuhusiana na wewe mwenyewe. Sio tunasema kwamba kabla ya kupropose kwa mtu unatakiwa umfahamu kwa undani. Sasa unaendaje kumtafuta mtu ili umfahamu kwa undani na wakati wewe bado haujajijua? Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, unajijua vya kutosha kabla hujamtafuta huyo mtu? Bwana Yesu asifiwe. Usipozingatia kwenye ile eneo, utajikuta unaingia kwenye premature relationships ambazo matokeo yake utakutana na emotional wounds, utaumizwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utakuwa distracted spiritually. Maisha yako ya kiroho yatavurugwa kwa sababu umeingia kwenye sehemu ambayo sio sahihi, umeingia kwenye kichaka ambacho hukutakiwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukiingia kwenye premature relationships utajikuta una delay pia destiny yako, una delay mafanikio yako ambayo Mungu amekuwekea kwenye kile ambacho amekuitia. Hallelujah. Lakini another thing, build yourself before you enter marriage, before you enter into any relationship. What do I mean? Grow spiritually, develop your character, discover purpose, build emotionally stability. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa naongea na mama yangu mzazi, nikawa namwambia, nilipata tu msukumo nikasema, mama, sisi dada zetu wawili wamekwisha kuolewa, wa kwanza na wa pili. Alafu nyumbani tumebaki watatu, kaka yangu, mimi na mdogo wangu ambaye leo ni siku yake ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa namwambia mama, nasukumwa kwamba tulibebe hili swala kwenye maombi yote kama familia. Sisi tuliobaki, lakini pia hao tayari ambao wameingia kwenye ndoa, tuombe kwa ajili ya character zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu sana wa kuombea character yako. If your character doesn't match with the partner ambaye utakayempata, nikuhakikishie mambo yatakuwa magumu. Kwa hiyo nikupe prayer point pia na wewe utakapopata nafasi ya kuomba, muombe Mungu aishape character yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni sasa tunapochukua bolt and nut zinazofanana, ukiweka ukaanza kuzungusha itakaa, si ndio? Itafit na itafunga vizuri na itakuwa salama. But when you meet with the wrong bolt, Bwana Yesu asifiwe, utafunga ile chuma, utakuwa unafunga cage alafu mwisho wa siku itaanguka. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kwenye hii stage, unatakiwa kujijenga, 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 kujua character yako. Mimi labda ni mkali. What should I do? Hii tabia sio nzuri na hainipendezi. Hichi ndio kipindi cha kurekebisha na kuondoa tabia ambazo unaamini hazikupendezi na unaamini kwamba zinaweza zisimpendeze mtu mwingine. Kwa hiyo ni time ya wewe kuanza kujishape. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nizungumze wakati na kimbia kimbia hapa. Kuna vitu ambavyo naweza nikasema, tuseme vitu ambavyo unatakiwa kuavoid kwenye hii stage ya singleness. Nitavitaja kwa haraka haraka sana. Avoid rushing the process. Bwana Yesu asifiwe. Epuka kukimbiza mambo, yani usikwepe mchakato.
Bwana Yesu asifiwe. Usikwepe mchakato. Nafahamu leo labda unaweza kuwa ulitegemea kusikia labda somo la matoleo, labda na kitu cha namna nyingine, lakini naamini Roho Mtakatifu amenituma kwako leo niweze kukuambia hiki ili kiweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kupata kitu kizuri baada ya miaka kadhaa, wewe utuingize kwenye grupu lako la kamati tukuchangie hela, alafu baada ya hapo tuenjoy matunda ya kila ambacho utakuwa umekitengeneza. Don't rush the process. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limetukumbusha tena kwenye ile ile kwenye nini Mhubiri 3 kwamba kila wakati na nini na majira yake. Nikizungumzia kwamba kutokurush the process, nazungumza kuna mambo ambayo watu wengi tunashindwa kuyazingatia na kuyatazama kwa ukaribu, ambayo mwisho wa siku yanatuumiza. Kuna muda kwenye hiki kipindi cha singleness watu wanapokimbilia kurush, moja kati ya indicator unazoziona ni mtu anakwepa kusikia sauti ya Mungu. Unakutana na hizo red flags. Red flags sio lazima ziwe kwa huyo mtu unayemtazama, hata kwako kunaweza kuwa na red flags ambazo naweza nikasema ni character ambazo unatakiwa kuzikata na kuziondoa. Bwana Yesu asifiwe. Una avoid zile red flags ambazo unaziona kwako. Unazikwepa red flags ambazo unaziona kwa mtu mwingine ambaye maybe umeanza kumtazama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mbaya. Kwa hiyo don't rush the process. Nenda taratibu, jievaluate, jipime, iangalie mazingira yamekaaje kabla haujafanya uamuzi wa kuchukua hatua nyingine. Praise God. Avoid emotional decision making. Usifanye maamuzi kihisia. Unaona? Umekutana na, nikizungumzia maamuzi ya kihisia naweza nikasema ni kwamba umeona watu wanaokuzunguka wao wamekuwa wakifanya vitu fulani, then na wewe unaona kwamba na mimi natakiwa nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Haujaletwa duniani kufanya kila kitu eti kwamba tu kwa sababu ni mtu fulani amefanya. Kwa sababu kaka yangu anafanya hivi na mimi natakiwa nifanye. Au kwa sababu kaka yangu alipofika umri fulani alikuwa yuko hivi, maisha yake yalikuwa hivi na mimi natakiwa nifanye. No. Kila mtu ana page yake ambayo anatakiwa, ambayo Mungu amemwandikia. Kila mtu ana script yake ya namna ambavyo anatakiwa kuishi. Praise God. Ili uweze kuepuka kufanya emotional decision makings, una moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuweka kwa uzuri na kwa ugumu sana, kuwa mgumu. Hakikisha unaweka boundaries kwenye mambo unayofanya, kwenye maamuzi unayofanya, kwenye watu unao associate nao. Lakini pia jambo lingine, avoid ungodly and misaligned relationships. Kama hujasikia sauti ya Mungu kuweza kufanya hicho kitu, kuingia kwenye hilo eneo, tulie kwanza na umsikilize Roho Mtakatifu, kwa sababu ukifanya bila ya kuwa umemsikiliza Roho Mtakatifu, mahusiano baadaye ya kukujenga na kukuweka karibu na Mungu. Tumesoma kwenye hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Neno la Mungu linatuambia kwamba wale ambao wako single wanapambana kumpendeza Mungu, si ndio? Na kumfahamu Mungu. Alafu wale kwenye ndoa wanapambana kuwapendeza kina nani? Aidha mume wake na mke wake. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa afu unapambana kumpendeza mume wako, halafu umeingia kwenye mahusiano ambayo ni mahusiano ambayo sio hayakuwa halali ama Mungu hakuwa ameyakubali. Hii ita drain maisha yako ya kiroho, itakurudisha nyuma, utajikuta badala ya kukua zaidi ukiwa na huyo mwenzako unajikuta unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, avoid premature intimacy. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7, neno la Mungu linasema Wimbo Ulio Bora, kama kuna mtu atakuwa amefika kabla yangu anaweza akanisaidia. Wimbo Ulio Bora 2:7, neno la Mungu linasema 2:7, na wasi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wala porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Meaning that kwamba when the season will reach, Roho Mtakatifu atakapokuambia uchukue action. Ukiwa hauna direction ya Roho Mtakatifu itakuumiza. Lakini another thing, avoid comparing your journey with others. Nilikuwa nimelizungumza hilo. Epuka kukompea safari yako na ya watu wengine. Kipindi chako cha maandalizi, naweza nikatoa mfano. Maandalizi ambayo walitumia Daudi kuweza kuandaliwa ni tofauti kabisa na maandalizi ambayo Mfalme Sauli aliandaliwa. Tuko pamoja? Ni tofauti kabisa. Kwa hiyo usikae siku moja ukasema kwa sababu mimi pia natamani kuja kuwa mfalme kesho, maandalizi yangu yatafanana na ya Sauli. No. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu natamani kuja kuwa mwimbaji mkubwa one day, kwamba maandalizi yangu yafanane na ya Boaz Danken. No. Nilikuwa nasikiza video moja, akawa mtumishi wa Mungu Theophilus Sunday anaulizwa kwamba hivi inakuwaje mtu anatunga wimbo, anasimama madhabahuni, anauimba, halafu watu Roho Mtakatifu wanawashukia ndani yao, watu wanalia na watu wengine wanaanguka. Hiyo inatokeaje? Akasema kwamba it takes time to host God. Lakini matokeo ya kile ambacho mtu anakuja kukifanya akiwa anaimba hapa ama anahubiri kinategemea mara nyingi na mambo ambayo aliyafanya kwenye the secret place. Kwamba ili wewe uje uimbe hapa, wewe soloist wa Social International Choir, uimbe hapa alafu kile kitu tukisikie ndani. Benja udance pale alafu dance yako ile tuifeel kutoka ndani, tumuone Roho ndani yako. It depends na namna ambavyo hiyo ibada umeiandaa kwenye secret place yako. Bwana Yesu asifiwe sana. The same pia kwenye haya mambo. Mkiona leo hii watu wamesimama, mahusiano yao yamekaa vizuri, mwaulize kwamba kule kabla hawajaingia kwenye stage hiyo, kwenye secret place yao waliwekeza kufanya nini? What did they do? Praise God. Lakini pia avoid ignoring God's voice. Sikiliza sauti ya Mungu. Sikiliza sauti ya Mungu anakuambia nini ufanye. Hiyo itakusaidia sana. Lakini tuangalie jambo lingine wakati naenda kumaliza. The dangers in the singleness stage. The dangers in the singleness stage. Hatari ya kwanza, the danger of loneliness turning into desperation. Tunapozungumzia loneliness tunasema ni upweke, si ndio? Dr. Myles aliwahi kusema kwamba life without purpose leads to frustration. Bwana Yesu asifiwe. Desperation ni moja kati ya frustration ambazo unaweza ukakutana nazo usipokuwa makini. Sasa mtu ukitafsiri vibaya stage ya singleness ukaiona kwa ubaya, ukaona kwamba nipo kwenye kipindi cha upweke, niko mwenyewe mwenyewe, sina mtu wa kupiga naye story ambaye anaweza akanifanya nikalala saa 8 au tukakesha mpaka asubuhi, sina mtu ambaye wa kuniuliza nimekula. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yote sio muhimu. Kitu cha muhimu ni kwamba wewe kuwepo kwenye hayo mahusiano halafu unaishi kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitafsiri vibaya ama ukachukua ile concept ya loneliness ukaichukua vibaya, itakupelekea kuingia wewe kwenye mfadhaiko, maisha yako yatavurugika. Utafanya mambo bila mpango, lakini mwisho wa siku utakuja kuona unaishi nje ya kusudi la Mungu ambalo amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Mostly loneliness is natural. Bwana Yesu asifiwe. But if it is unmanaged, isipokuwa managed loneliness, ule upweke, itakupelekea tu moja kwa moja kuingia kwenye desperation. Lakini danger nyingine, the danger of identity and confusion. Unaweza ukajikuta umejipoteza wewe, umepoteza identity yako kwa ajili ya kufurahisha watu wengine. Unapambana kweli, nifanye hiki, nifanye hiki, nionekane niko smart sana ili niweze nimvutie mtu fulani ili anione. Bwana Yesu asifiwe. Kukutana na mtu sahihi yani haitegemeani, haihusiani popote na wewe kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Japo kupendeza ni vizuri. Kukutana na mtu wa kwako haimaanishi kwamba unahitaji wallet iwe imeshiba sana. Japo pesa ni muhimu. Kukutana na mtu sahihi haimaanishi wewe umepaka makeup nzuri, wewe umevaa gauni nzuri, wewe umevaa suti kama hii ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi hivyo. It's more than that. Praise God. Kwa hiyo angalia usije ukajikuta umeingia kwenye confusion na ukajikuta umeharibu identity yako kwa kujaribu kuforce baadhi ya mambo ili uweze kupata aina ya mtu fulani ambayo aidha Mungu anaweza asiwe amemkusudia kwa ajili yako. Lakini pia unaweza kwenye hii danger unaweza ukajikuta una accept treatments before your value, kwamba kwa sababu mimi namtaka yule dada ambaye ni mweupe ana mwanya, unajikuta kuna baadhi ya standards ambazo umeziweka ambazo ulikuwa umejijengea either za kiroho, unaanza kureduce ili uweze kufit kwenye mazingira yake. Mungu anapoleta fursa kwa ajili yako, Mungu anapoandaa let's say labda ajira kwa ajili yako, atakutengenezea mazingira ya wewe kuweza kufit kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa direction na namna gani unatakiwa ufanye ili uweze kufit kwenye hilo eneo. The same kwenye The issue of relationship. Mungu anapotamani akupe mtu fulani, atakushape na kutengeneza mazingira ya wewe kuweza kumeet, kuweza mambo yako na mambo yake yaweze kuoana ili muweze kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye hii danger inaweza kukupelekea wewe kuwa dependent on validation, kwamba yani unakuwa unatafuta approval all the time, yani nifanye hii jambo ili niwe approved, ili nionekane kwamba. Kwa hiyo tazama hilo. Lakini pia danger nyingine, danger of sexual temptation and moral compromise. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii stage ya singleness unaweza ukakutana na hatari ya kwamba ukajikuta umeingia kwenye dhambi ya kujaribiwa kwenye swala zima la kushiriki ama la kuingia kwenye uasherati bila ya nje na I mean nini? Uasherati sio kusudi la Mungu. Unaweza ukajikuta umekuwa tempted kuingia kwenye uasherati. Haleluya. Namaanisha nini? Naomba ni refer kwenye kitabu cha Dr. Zakayo Nzogere, ni mchungaji mmoja yuko Marekani. Aliwahi kuandika kitabu kimoja yeye na mke wake, anasema kinaitwa Amri 10 za Mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Akasema moja kati ya amri alizozitaja kule, akasema ukiwa kwenye stage ya mahusiano, epuka kukaa kwenye sehemu za vificho na mtu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Hakuna hatari tu ya kukaa peke yako kwenye sehemu za vificho ukiwa na mtu wa opposite sex. Hata wewe pia kuna dangers. Ukifuatilia watu wengi ambao wanapambana na addictions kama pornography and masturbation ni watu ambao wanakaa peke yao sana. Na hii ni kwa sababu some of them wanatafsiri vibaya the stage of singleness. Kwa sababu natamani nionekane niko single, nitimize wajibu kwamba I have to pass this stage kuweza kujifahamu na kujijenga na nini. Kwa hiyo ili nisionekane mwasherati, ngoja nifanye vitu kama hivi ili nijitulize, nijifanyie amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye hii stage ya singleness, usije ukawa tempted kuingia kwenye uasherati, usije ukawa tempted ukaanza kuadapt vitu vipya, ukaingia kwenye addiction ambazo kutoka kwako kutakuwa ni kugumu. Mwisho wa siku unakuja kumpa burden mtu unayekuja kuingia naye. Nafahamu hakuna mtu yeyote hapa ambaye anatamani kuja kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye yuko addicted na vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya prayer points tunazoziomba, muombe Mungu kwenye mtu anayekukutanisha naye, a shape characters ikiwepo na kwenye hilo eneo, Mungu amwepushe na vitu vya namna hiyo. Macho haya ndugu yangu haya. Wale walimba ule wimbo kwamba mdomo uliponza kichwa, si ndio? Macho pia yanaponza vitu vingi. Kwa muombe Mungu kwenye macho yako, Mungu aya control, lakini pia macho ya huyo mtu mwingine aya control, asije akatengeneza mazingira ya kumwangusha. Another danger, danger of wasting time. Kuna watu tunaweza uko kwenye stage ya singleness, ni kipindi cha preparation, unaweza ukajisahau ukajikuta una waste a lot of time. Umefunga milango, hautaki kuisikiliza sauti ya Mungu. Wastage of time sio kwa ajili tu ya kubaki tunakuta binti amekaa mpaka miaka 35 hajaolewa, no. Unaweza ukajikuta wastage of time inaonekana kwenye wewe kuingia kwenye mahusiano, kwenye wrong relationships. Danger inaonekana kwenye endless talking stages. Nafahamu kuna kipindi cha mazungumzo unapoelekea kutengeneza msingi mzuri kwa ajili ya mahusiano, kwamba lazima kuwe na talking stage ya kumpima na kumfahamu mtu, si ndio? Lakini pia unaweza ukajikuta kwenye hii wastage of time unagundua kwamba tunafahamu singleness ni sehemu ambayo wewe unatengenezwa na kujengwa kuja kuwa mtu mzuri kwa ajili ya matokeo fulani. Lakini unakuta kwenye hicho kipindi ni kweli unajitahidi maybe kusoma vitabu, unasikiliza mahubiri, unatafuta, unapokea ushauri kutoka kwa watu fulani, unaona? Lakini unagundua kwamba haukui, lakini haupati direction yoyote ambayo inaonyesha picha ya maisha yako kwamba yanaendaje. Praise God. Mungu atusaidie. Not every delay is from God. Some of the delays are man created. Kuna delays zingine ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe kwa kushinda maybe kufocus, kwa kushinda kusikiza sauti ya Mungu, kwa kushinda kuomba ipasavyo juu ya mambo ambayo tunatamani Mungu atufanyie kwa wakati huo. Hallelujah. Lakini pia the danger of wrong influences. Utakutana na influence mbaya ama utakutana na marafiki wabaya kutokana na wewe kutokuweka limits. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuweka boundaries. Leo hii hata kwenye masomo ukianza kuassociate na mtu ambaye usomaji wake uko poor, yani hana timetable nzuri ya darasani, ni kuhakikishia tu kama wewe usipokuwa strong unaenda na maji. Bwana Yesu asifiwe.
Same pia kwenye hili eneo, usipoweka boundaries juu ya watu ambao wanakufikia, juu ya taarifa ambazo zinaingia kwenye akili yako, juu ya mambo unayoyafanya, boundaries juu ya maamuzi unayoyafanya, ni kuhakikishie mwisho wa siku utafanyeje? Utaangukia pua. Lakini pia kwenye lack of boundaries, ukidisrespect godly standards, utajikuta unaanguka. Kwamba maandiko yanakuambia kwamba let's say kwamba usizini, meaning kwamba yani do not involve yourself with sexual intercourse before marriage. Ni moja kati ya standards na boundaries ambazo tunaweza tukasema ni moja kati ya vitu mtu ukishindwa kuvizingatia una possibility kubwa sana ya kuja kuumia kwenye eneo fulani. Kwa hiyo angalia. Angalia. Lakini boundaries niseme pia kwenye namna ambavyo unazungumza. Nakumbuka ndio pia nafikiri kutoa huu mfano hapa. Siku moja wakati nimeenda kusali pale kanisani kwetu, nikakutana na first time nasalimiana na huyu mtu anaitwa Brother Mika Chavala. Nimekutana naye for the first time. Nimemfuata, nilikuwa na shida yangu, natamani nimsalimie, lakini the way ambavyo alinipokea nikasema wow. Yaani nimefika nikampa mkono, akaniambia Bwana Yesu asifiwe, naitwa Mika Chavala, unaitwa nani? Nikajitambulisha, akaniambia karibu ndugu yangu nikusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Hizo lugha hazipo tu kwenye mambo ya kibiashara. Bwana Yesu asifiwe, kwenye kutengeneza mikataba sio ya kibiashara, una sign contract kubwa. No. The way you speak, the way you address yourself to people, the way you appear will also determine kile ambacho utakuja kukipata baada ya Mungu kuwa amekusemesha ili uweze kutoka kwenye stage ya singleness, kwamba I'm done with you, kwamba nimemalizana na wewe. Kwa hiyo zingatia, uangalie pia the way unazungumza, the way unaappear. Hivi vitu vitakusaidia sana kuepuka kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Ndio boundaries zenyewe ambazo unatakiwa kujifunza na kuziweka. Hallelujah. Lakini pia another danger, the danger of ignoring red flags. Nilitangulia kusema hizi red flags tunasema pia ndio warning signs, ni Mungu anakuambia. Sio lazima Mungu aje asimame amtume malaika aje na mabawa hivi amevaa nguo nyeupe kama tunavyoamini, ndio uamini kwamba ni Mungu anazungumza nami ananiambia kwamba achana na hili jambo. Mungu anaweza akasema ndani ya moyo wako, Mungu anaweza akatuma watu waje wakuambie, unaweza ukasikia kupitia mahubiri na mafundisho mbalimbali, ni sauti ya Mungu inazungumza na wewe. Mungu anaweza akazungumza na wewe kupitia vitabu unavyosoma. Kwa hiyo kuwa makini sana kuielewa sauti ya Mungu inakuambia nini kuhusiana na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hizi red flags unaweza ukashangaa moja kati ya red flags ambazo au vitu unaweza vikakuindicate kuona kabisa kwamba hii ni mbaya. Unakutana na mtu ambaye ana lack respect, au wewe mwenyewe ukaona red flag kwako kwamba mtu fulani mbona kama hatuheshimiani sana yani, kama kuna sehemu yani kuna nati zinalegea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moja kati ya red flag nyingine ni no spiritual direction. You live with a person, you associate with someone, au you are into a relationship with someone, lakini there is no any spiritual connection yani hauoni yani moja na mbili yani hazikai yani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa makini kusikiliza sauti ya Mungu anapokuambia, anapokuonyesha red flags either kwako au kwa huyo mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna inconsistent behaviors unatakiwa kuziangalia na kuzipima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu huwa tunapambana sana kujaribu kutafuta watu ambao wanaweza wakawa sahihi kwa ajili yetu, lakini we forget kwamba ili huyo mtu sahihi mimi na yeye tuweze kumeet kuzungumza lugha moja, I have also to be right. Natakiwa na mimi pia niwe mtu sahihi kwa ajili yake. Kwa sasa wewe kuwa sahihi kwa ajili ya huyo mtu itategemeana na matokeo ambayo umeyatengeneza kwenye hiki kipindi cha wewe kuwa mwenyewe kwenye the stage of singleness. Kwa hiyo nikutie moyo, nafahamu tutalitafsiri na kusema labda ambao watatakiwa kujua kwa undani labda ni finalist tu, kwa sababu wakimaliza hapa kuna baadhi yao tutasikia wametangaza ndoa. No, sio kwa ajili yao tu, hata kwa wewe ambaye ni first year huko hapa, tumia muda wako tena, hasa kwenye kipindi hiki ambacho akili inawaza sana masomo. Tumia huu muda kujijenga, focus kwenye masomo, halafu jijenge pia kwenye maeneo mengine. Tafuta sana kumjua Mungu, tafuta kufahamu, kujijenga kwenye maeneo ya kiuchumi. Build yourself emotionally. Bwana Yesu asifiwe.
Jijenge, yani ili huyo mtu anapokuja, imetokea hata umekuja kuingia kwenye mahusiano, kukawa na anguko fulani labda la mtu kukuumiza, ni vitu ambavyo vitakuwa havikusumbui sana. Utaweza kucontrol emotions zako. Umekutana na mtu, uko na mtu kwenye mahusiano, alafu mazingira yakawa sio rafiki, kama una emotional intelligence utaweza kucontrol mazingira hayo ili usiweze kuingia kwenye dhambi. Kwa hiyo kutokutenda dhambi tu hakutokei from nowhere. Hakutokei tu na kumwambia shindwa shetani, toka. Bwana Yesu asifiwe. Ushindwe. Haviji tu kwa namna hiyo. Hivi vitu vinatokana na mtu kuweza kujiandaa, vinaandaliwa. Ni mtu unajiandaa mpaka unamwona mtu yuko strong, kwamba anakutana na jaribu fulani na anaweza kulimanage. Anapokea pesa fulani anaweza kuimanage na kuicontrol, inaweza kumeet demands zake zote. Hivi vitu vinatengenezwa. Simama mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Roho wa Mungu amezungumza nami siku ya leo wakati ninazungumza na wewe, ninaamini pia kuna kitu ambacho umekisikia. Ninaamini kuna kitu ambacho amesema ndani yako, na naamini kuanzia leo kuna mabadiliko ambayo Mungu atakwenda kukutengeneza. Kwamba utakapozingatia hii stage, naamini kwenye in 5 years to come, naamini tutakutana na watu ambao walitumia muda wao kujiandaa na Mungu akawatengenezea matokeo makubwa kwenye maeneo ya kiuchumi, kwenye maeneo ya kiroho, kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaamini kwamba Mungu anakwenda kufanya kwetu iwapo tutazingatia haya? Naweza kuwa ni mimi ni mdogo kiumri kwako, lakini naamini hekima ambazo Mungu ameziachilia leo kwako zitakwenda kubadilisha maisha yako kwa sehemu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo